Nimesikia kauli ya mzee wetu Mzee Juma Duni Haji kuhusu swala linaloendelea mahakamani hapa ambalo linahusu kesi ya mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Amesema kwamba mwenyekiti anaendelea kushikiliwa kwa madai yake kwamba kuna watu wanafurahia mwenyekiti kushikiliwa, na yeye amesema kwamba hao watu wako Ulaya wanakula kuku, wanafurahia Freeman kushikiliwa. Hii ni kauli ya ambayo hatukutegemea itolewe na mzee ambaye tunamheshimu. Huyu mzee tunatambua mchango wake katika kupigania demokrasia ya nchi yetu. Namba moja, hii kesi ni kesi ya kisiasa, ni kesi ambayo iko hapa na mzee Juma Duni hajaja hapa mahakamani, kwa hiyo hajapata hata fursa ya kusikiliza mashahidi. Ni kesi ambayo huwezi kumweleza mtu yoyote, hata mtoto mdogo, kwamba kuna mtu alikuwa anapanga njama za ugaidi tangu mwaka 2020, mkamwacha akafanya campaign 2020 mpaka mwezi wa 10, mkatangaza matokeo, alikuwa ndani ya nchi, akatoka nje ya nchi, akarudi Tanzania, akakaa zaidi ya miezi miwili akiwa Tanzania, ndio mnakuja kumkamata mtu ambaye alikuwa anapanga ugaidi. Sheria wala taratibu haziko hivyo. Hawakuwahi kutaarifu nchi yoyote aliyoenda kwamba kuna mtu amekuja huko anayepanga ugaidi. Kwa hiyo hilo namba moja, kwamba hii ni kesi ya kutengeneza. Jambo la pili, Juma Duni mzee wetu tunayemheshimu anasema kwamba hao watu walioko nje ndio wanasababisha mwenyekiti ashikiliwe. Hivi Juma Duni anataka kuwaambia Watanzania kwamba hao watu walioko nje ndio wenye polisi wanaomshikilia mwenyekiti, ndio wenye magereza, ndio wenye mahakama. Wanaomshikilia mwenyekiti na ambao wana mamlaka ya kumwachia wakati wowote ni jamhuri, ambao ndio wanaoendesha hii kesi, ndio wanaolipana posho, ndio wanaoleta mwenyekiti asubuhi na kurudi, ndio wanaomshikilia kwenye magereza na ndio wenye mamlaka wakati wowote kwa mujibu wa sheria kumtumia DPP kufuta hii kesi, sio hawa wanaodai Juma Duni. Namba tatu, kuna mifano mingi. Kwa mfano kesi ya katibu mkuu wa vijana aliye
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.